Huu ni ushuhuda wa kweli wa ufunuo wa Yesu Kristo kuhusu kuzimu na Mary K. Baxter. Na hii ni sehemu ya 6. Ninayekukaribisha katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi kutoka kwetu, unazipata kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Nilijiuliza maana ya mambo haya. Niliona meli au tufe ikitua ardhini. Ardhi ilijifunga mpaka meli isionekane tena. Maono yakiwa yanafifia, niliona chumba kikubwa cha mahakama na niliwaza juu ya kiti kikubwa cheupe cha enzi cha kuzimu. Baada ya maono ya kwanza, Yesu pamoja nami tulikwenda kwenye sehemu ya pili ya kuzimu. Yesu alisema, mambo unayoyaona ni kwa ajili ya siku za mwisho. Maono mengine yalionekana mbele yangu. Yesu alisema, tupo mkono wa kuume wa kuzimu. Tulitembea kupanda mlima mrefu mkavu. Tukiwa juu ya mlima, tulitazama chini na kuona mto ukitembea. Hakukuwa na mashimo ya moto wala mapepo wabaya, ila mto tu ukitembea kati ya kingo ambazo zilikuwa hazionekani. Kingo za mto zilifichwa katika giza. Yesu na mimi tulitembea karibu na mto na niliona kuwa ulijaa damu na moto. Nilipochunguza zaidi, niliona roho nyingi zimefungwa pamoja. Uzito wa minyororo ulizizamisha hadi chini ya ziwa la moto. Roho za kuzimu zilikuwa katika moto wa kuzimu. Niliona pia kuwa zilikuwa ni skeleton zikiwa na roho ya ukungu wa kahawia. Hiki ni kitu gani? Nilimuuliza Bwana. Hizi ni roho za wasioamini na wasioishi maisha ya utakatifu. Hawa waliipenda miili yao wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Walikuwa ni wanaume waliokuwa wanawapenda wanaume na wanawake waliokuwa wanawapenda wanawake, ambao hawakutaka kutubu na kuokolewa kwenye dhambi zao. Waliyafurahia maisha yao ya dhambi na kuudharau wokovu wangu. Nilisimama karibu na Yesu na kutazama kwenye moto. Moto ulianza kuunguruma kama tanuru kubwa, ukienda na kuharibu kila kitu katika njia yake. Muda si muda, ulijaza karibu mkono mzima wa kuume wa kuzimu. Moto ulisogea hadi futi 1 kutoka pale tuliposimama, lakini haukutugusa. Moto ulikuwa unaunguza kila kitu katika njia yake. Niliutazama uso wa Yesu, ulikuwa na huzuni na mororo. Upendo na huruma kwa roho zilizopotea bado ulikuwa unaonekana kwenye sura yake. Nilianza kulia na kutamani kutoka kwenye sehemu ile ya mateso. Kuendelea kukaa pale ilikuwa haivumiliki. Nilitazama tena roho zilizokuwa katika moto. Zilikuwa zinawaka kwa wekundu na mifupa yao ilikuwa mieusi na imechomeka. Nilizisikia roho zao zikilia kwa uchungu na masikitiko. Bwana alisema, haya ni mateso yao. Mnyororo baada ya mnyororo zimeunganishwa pamoja. Hawa walipenda njia moja, waume kwa waume, wake kwa wake, wakifanya mambo yasiyo ya kawaida. Walivuta wasichana na wavulana wengi kwenye vitendo vya dhambi. Walisema ni mapenzi, hatima yake ni dhambi na mauti. Najua kwamba wavulana wengi na wasichana wengi, wanaume na wanawake, walifanya vitendo hivi vya aibu kwa kulazimishwa bila kupenda. Najua na sitawahukumu kwa dhambi hii, lakini kumbuka, nayajua mambo yote, na watu waliosababisha vijana hawa kufanya dhambi wana adhabu kubwa zaidi.
Nitahukumu kwa haki. Kwa mwenye dhambi nasema, tubu, nami nitakuwa na rehema. Niite, nami nitakusikia. Mara nyingi nimeziita roho nyingi zitubu na zije kwangu. Ningezisamehe na kuzitakasa, na katika jina langu zingekuwa huru. Lakini hawakutaka kusikiliza. Walipenda raha za mwili zaidi kuliko kumpenda Mungu aishie. Kwa sababu mimi ni mtakatifu, ni lazima muwe watakatifu. Usiguse kitu kichafu, nami nitakupokea, alisema Bwana. Nilisikia vibaya nilipokuwa nazitazama roho kwenye ziwa la moto. Yesu aliendelea, kama tu wangenigeukia bila kuchelewa, damu yangu ingeliwaosha ili kila mtu aje kwangu. Nilitoa maisha yangu ili hata mwenye dhambi mbaya kuliko wote apate kuishi. Roho nyingi zilikwenda kwenye mto wa miale ya moto. Juu na chini ya mawimbi ya moto walikwenda bila njia ya kutokea, wakiungua na kuogelea kwenye ziwa la moto. Nilisikia vilio vya kujuta mto wa damu ulipokuwa ukipita kando yetu. Tulitembea kwenye kinjia pembeni mwa mto. Mbele yetu, akiwa amekaa kwenye kimlima, alikuwepo mwanamke mnene. Alikuwa anayumba mbele na nyuma kama mtu alielewa. Aliandika maneno haya, Babeli ya siri. Sasa nilijua kwamba mama wa machukizo ya duniani alikuwa anatoka kuzimu. Nguvu kubwa ya uovu ilikuwa inatoka kwake. Niliona kundi kubwa la watu na ndimi chini yake. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Ndani yake ilipatikana damu ya manabii, watakatifu na wote waliochinjwa juu ya uso wa nchi. Bwana alisema, toka ndani yake na jitenge, katika wakati wake ataharibiwa. Tulitembea kumpita yule mwanamke mwovu mwenye pembe juu ya kichwa chake. Giza ilianza kuingia kila mahali. Sasa Yesu alikuwa ndiye mwanga pekee. Tulitembea mpaka tulipofika kwenye kilima kingine. Kwa mbali niliona miale ya moto katika anga. Hali ya hewa ikaanza kuwa na joto la kukera. Tuliuzunguka mlima na kuja kwenye mlango mkubwa uliotobolewa matundu. Ulikuwa umewekwa kwenye upande wa mlima. Mnyororo mkubwa ulikuwa kwenye mlango na moto mkubwa ulikuwa unawaka nyuma yake. Mlango ulikuwa umefungwa na makufuli makubwa. Nilijiuliza maana ya mambo haya. Mara umbo jeusi la mtu akiwa amevaa kofia ndefu nyeusi alionekana mbele ya mlango. Alionekana mzee sana na mchovu sana. Ngozi ya uso wake ilikuwa imeshikamana na mifupa ya kichwa chake. Alionekana kama ana miaka 1000. Yesu aliniambia, nyuma ya mlango kuna shimo la kuzimu. Neno langu ni hakika. Moto nyuma ya mlango uliongezeka mpaka mlango ulivimba kutokana na msukumo wa joto la moto. Mpendwa Bwana, nilisema, nitafurahi shetani atakapotupwa kwenye shimo la kuzimu na mambo yote haya maovu yakasimama kwa muda. Alijibu, njoo usikie mambo ambayo Roho ayaambia makanisa. Mwisho umekaribia, na ninawaita watenda dhambi kutubu na kuokoka. Tazama sasa. Tulikuwa tumesimama mahali pawazi, na nilikuwa na Bwana katika Roho. Nilitazama na kuona maono ya wazi. Katika maono niliona joka kali likianza kupiga hewa na mkia wake mkubwa. Niliangalia namna ambavyo joka hili la kiroho lilivyoenenda kwa nguvu za kutisha. Halafu niliona likiingia kwenye mkono wa kulia wa kuzimu na kusubiri. Nilijua kwamba haliwezi kuipiga dunia mpaka neno la Mungu litimie. Niliona moto na moshi ukipanda kutoka ardhini, na niliona ukungu wa ajabu ukionekana juu ya dunia. Niliona giza ikionekana hapa na pale. Pembe zilianza kuota kwenye kichwa cha joka hili kali. Zilienea mpaka zikaijaza dunia nzima. Shetani alitoa amri kwa lile joka. Kulikuwa na mapepo na roho chafu pale. Halafu Niliona lile pepo kali likitoka kwenye mkono wa kulia wa kuzimu na kuipiga dunia kwa nguvu kubwa, watu wengi wakiumizwa na kuangamizwa. Yesu alisema, haya yatatokea siku za mwisho. Twende juu zaidi. Msikilizaji, kama unatenda mojawapo ya dhambi ambazo nimezieleza hapa, tafadhali acha kutembea na dhambi. Ita jina la Yesu, atakuokoa. Huna sababu ya kwenda kuzimu. Mtafute Bwana maadamu yupo karibu. Atakusikia na kukuokoa. Yeyote anayeliita jina la Bwana ataokolewa. Yesu alisema, mambo haya sasa yameanza kutokea duniani. Bado hayajatokea na yatakuja hivi karibuni kwa dunia nzima. Joka kali ni sehemu ya mnyama. Nabii unazokwenda kusikiliza ni za kweli. Mafunuo ni ya kweli. Kesha. Wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Wanaume na wake pendaneni kama nilivyowapenda. Niliagiza ndoa na kuibariki kwa neno langu. Kitanda cha ndoa kiwe kitakatifu. Jitakaseni na uchafu wote na iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Watakatifu wa Mungu wamedanganywa na wadanganyaji. Msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Uelewa utawajieni kama mtafunga masikio yenu na kunisikiliza. Huu ni ujumbe wa Bwana kwa makanisa. Jitahadharini na manabii wa uongo wanaosimama patakatifu pangu na kuwadanganya kwa maneno matamu. Oh dunia, watakatifu wangu wamelazwa na mafundisho potofu. Amka, amka. Nawaambia kwamba uchafu wote ni dhambi. Jitakaseni na dhambi zote za mwili na roho. Manabii wangu watakatifu waliishi maisha ya utakatifu, lakini mmeasi dhidi yangu mimi na utakatifu wangu. Mmeasi na kuingia kwenye utumwa wa magonjwa na kifo. Mmetenda maovu na mnaniasi. Mmeziacha amri zangu na hukumu zangu. Hamkuyasikiliza maneno ya watumishi wangu, manabii wa kiume na wa kike. Laana badala ya baraka zimewajieni, na bado mnakataa kunigeukia na kutubu dhambi zenu. Kama mtarejea na kutubu, na kama mtaniheshimu na tunda la toba, nitabariki nyumba zenu na kuheshimu vitanda vyenu vya ndoa. Kama mtajinyenyekesha na kuniita, nitawasikia na kuwabariki. Sikilizeni enyi watumishi wa neno langu takatifu. Msiwafundishe watu wangu kumtendea Mungu wao dhambi. Kumbuka kwamba hukumu inaanza kwenye nyumba ya Mungu. Msipotubu, nitawaondoa kwa sababu ya dhambi mliowafundisha watu wangu. Mnadhani mimi ni kipofu siwezi kuona, na kiziwi siwezi kusikia? Nyie ambao mnapotosha ukweli na mnajaza mifuko yenu na fedha na dhahabu kwa migongo ya maskini, tubu. Nasema mapema kabla hamjachelewa. Siku ya hukumu utasimama peke yako mbele yangu na kutoa hesabu ya vile ulivyofanya na neno langu takatifu. Ukiniita kwa toba, nitaondoa laana kutoka katika nchi zenu na kuwabariki kwa baraka nyingi. Kama mtatubu na kuona aibu kwa ajili ya dhambi zenu, nitakuwa na huruma na kuwahurumia, na sitazikumbuka dhambi zenu tena. Omba kwamba uwe mshindi. Amkia uhai na uishi. Tubu kwa watu uliowapotosha na kuwafundisha yasiyo sahihi. Waambie kwamba umetenda dhambi na kwamba umewatawanya kondoo wangu. Tubu kwao. Angalia, naandaa jeshi takatifu. Watafanya makuu kwa ajili yangu na kuharibu mahali penu pa juu. Ni jeshi la wanaume na wanawake watakatifu, wavulana na wasichana. Wamepakwa mafuta kuhubiri Injili ya kweli, kuwawekea mikono wagonjwa na kuwaita wakosaji waje kwenye toba. Hili ni jeshi la wanaume wafanyakazi, akina mama wa nyumbani, wanawake wasioolewa na watoto wa shule. Ni watu wa kawaida, maana si wengi miongoni mwa waheshimiwa walioitikia mwito wangu. Nyakati zilizopita hawakueleweka, na walifanyiwa jeuri na kukataliwa. Lakini nimewabariki kwa ujasiri na utakatifu na katika roho. Wataanza kutimiza unabii wangu na kufanya mapenzi yangu. Nitatembea ndani yao, nitazungumza ndani yao, na nitafanya ndani yao. Hawa ni wale walionigeukia kwa mioyo yao yote, roho, akili na nguvu. Jeshi hili litawaamsha, litawazindua wengi kuwa watakatifu wenye mioyo safi. Hivi karibuni nitaanza kutembea kati yao, kuwachagua wale nitakaowapenda wawe katika jeshi langu. Nitawatafuta katika majiji na katika miji. Wengi watashangaa niliyowachagua. Mtawaona wakianza kutembea juu ya uso wa nchi kufanya makuu kwa ajili ya jina langu. Tazama na angalia nguvu zangu zikiwa kazini. Nawaambia tena, msikinajisi kitanda cha ndoa, msiunajisi mwili ambao Roho Mtakatifu anakaa. Dhambi za mwili zinapelekea dhambi za roho. Kitanda cha ndoa kiwe kitakatifu. Nilimuumba mwanaume kwa ajili ya mwanamke na mwanamke kwa ajili ya mwanaume, na kuagiza kwamba wawili hawa waunganishwe kwa ndoa takatifu. Nasema tena, zinduka. Niliona maono mengine mengi katika mkono wa kushoto wa kuzimu. Niliagizwa na Bwana kwamba nisiyafunue sasa. Mengi kati ya hayo yalikuwa ni maono ya dunia katika siku za mwisho, wakati watu wa Mungu wengi wataanguka na kupotea. Katika maono nilipewa ufunuo juu ya mwili wa Kristo, huduma ya watoto wa Mungu, watoto wa mnyama na kurudi kwa Yesu. Yesu aliniambia, baadaye unaweza kuyafunua, sio sasa. Jeshi hili ambalo lilizungumzwa na Nabii Yoeli litainuka kutoka katika nchi na kufanya makuu kwa ajili ya Mungu. Mwana wa haki atainuka na nguvu ya uponyaji katika mabawa yake. Atawakanyaga waovu na watakuwa majivu chini ya miguu yake. Wataitwa jeshi la Bwana. Nitawapa vipawa na watatenda matendo yangu makuu. Watafanya makuu kwa ajili ya Bwana na utukufu. Nitamwaga roho yangu juu ya viumbe vyote, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Jeshi hili litapigana na nguvu za uovu na kuharibu kazi nyingi za shetani. Litawaleta watu wengi kwangu kabla siku ya mnyama mwovu haijatokea. Bwana alisema, njoo, wakati wa kuondoka umefika. Hatimaye tulikuwa tunayacha maono na mkono wa kushoto wa kuzimu. Nilifurahi sana. Tulipokuwa tunaagana, Yesu alisema, ziambieni familia zenu kwamba nazipenda na kuzirudi kwa upendo. Waambie kwamba nitawalinda na ubaya kama wataweka imani yao kwangu. Nilisikia sauti ikisema, andika, andika mambo haya, ni aminifu na kweli. Nilikuwa na Bwana katika roho. Alikuwa juu na ameinuliwa. Sauti yake ilikuwa kama ya radi. Ilisema, angalia, o dunia, mambo haya yapo, yalikuwepo na yatakuja. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Nitumikieni Muumbaji, kwa maana natoa uhai, siyo mauti. Inuka kutoka katika maovu yenu na niite mimi, na nitakuponya na kukuokoa. Mambo unayoyasikia katika ushuhuda huu ni ya kweli, na muda si mrefu yatatokea. Tubu, kwa maana wakati umewadia na utukufu wa Bwana utaonekana hivi karibuni. Muwe tayari, kwa maana hamjui siku wala saa. Itakuwa kubwa thawabu ya wanaosubiri kuja kwangu. Nitawabariki wadogo wangu, wale waliotunza imani na wamenitumikia katika kweli na haki. Kabla hawajafahamu itawafikia. Nimeandaa baraka kwa wale ambao watakuwa waaminifu kwa wito wao na wale ambao hawakulikana jina langu. Ninasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nitawasamehe na kuwaponya na kurejesha walivyopoteza.
Ninapenda kusikia, kuponya na kuokoa wote wanaoamini na kuliita jina langu. Takasa mfungo, ita kusanyiko takatifu. Wakusanye wazee na wenyeji wote wa nchi katika nyumba yangu, na nililieni. Angalia, siku ya Bwana inakuja kama mwizi, wakati wa usiku, siku imefika. Niaminini mimi, nami nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige, parare na madumadu. Jeshi langu kubwa ambalo nimeliita halitalegea. Litafanya mambo mengi ya ajabu, wala halitashindwa, kwa maana mimi ndiye nguvu yao. Sauti zao zitakuwa kama tarumbeta, watasema kama ngurumo, na wote watasikia na kujua kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu. Oh, mpendwa Bwana Yesu, ni maombi yangu kwamba nihesabike kufaa kuwa katika jeshi hili. Ninataka kuwa katika jeshi hili, lakini najua kwamba natakiwa kuwa msafi kama Yesu alivyo msafi na mtakatifu. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika, nitakase uchafu wote. Nisaidie niwe na moyo wenye toba, usio na chuki wala uchungu wowote. Baba, ninajua kwamba watu wako wengi wamelala. Ninaogopa kwamba itabidi uvunje vyombo vyetu vya udongo na kutunyenyekeza kama unataka tuwe na matunda ya haki. Bwana, sitaki kwenda kuzimu tena na kubaki kule. Oh Bwana, nisaidie kuwaonya watu. Nipe uwezo wa kufanya kuzimu kusijipanue. Nisaidie mimi na watu wako kuwa wema, wenye kusamehe na wanaopendana. Tusaidie kusema kweli wakati wote. Najua kwamba Yesu Kristo anakuja hivi karibuni na zawadi zake zipo pamoja naye. Najua kwamba ujumbe wangu kwa ulimwengu ni tubuni, maana siku ya Bwana i karibu. Baba, sitaki damu ya watu hawa kuwa mikononi mwangu. Bwana na mimi tulienda tena kuzimu. Yesu aliniambia, mwanangu, kwa kusudi hili ulizaliwa, kuandika na kueleza niliyokuambia na kukuonyesha. Kwa maana mambo haya ni amini na kweli. Nimekuita ili kuambia ulimwengu kupitia wewe kwamba kuna kuzimu, lakini nimetengeneza njia ya kukwepa. Sitakuonesha sehemu zote za kuzimu, na kuna mambo ambayo yamefichika ambayo siwezi kukufunulia, lakini nitakuonyesha mambo mengi. Sasa njoo uone nguvu za giza na mwisho wake. Tulikwenda tena kwenye tumbo la kuzimu na tulianza kutembea kuelekea upenyo mdogo. Niligeuka kuangalia tulikokuwa tunakwenda na nikaona tulikuwa kwenye ngazi pembeni mwa selo katikati ya kuzimu. Tulisimama kwenye selo mlimokuwa na mwanamke mrembo. Juu ya selo yaliandikwa maneno BC, yani kabla ya Kristo, before Christ. Nilimsikia yule mwanamke akisema, Bwana, nilijua siku moja utakuja. Tafadhali nitoe kwenye sehemu hii ya mateso. Alivaa nguo za zama za kale na alikuwa mrembo sana. Nilijua kwamba alikuwepo hapa kwa karne nyingi, lakini hakuweza kufa. Roho yake ilikuwa katika mateso. Alianza kuvuta nondo na kulia. Kwa sauti ya upole Yesu alisema, uwe na amani, tulia. Alizungumza na huzuni katika sauti yake. Mwanamke, unajua kwa nini upo hapa? Ndiyo, alisema. Lakini naweza kubadilika. Nakumbuka ulipowatoa wengine wote paradiso. Nakumbuka maneno yako ya ukombozi. Sasa nitakuwa mtu mzuri, alilia. Na nitakutumikia. Alishika nondo za sero katika mikono yake midogo na alianza kupiga kelele, nitoe, nitoe. Baada ya hayo, alianza kubadilika mbele ya macho yetu. Nguo zake zilianza kuungua, nyama ilidondoka Na kilichobakia ni mifupa mieusi na mashimo ya macho yaliyoungua badala ya macho na roho ndani yake. Niliangalia kwa hofu mwanamke yule alipoanguka kwenye sakafu. Uzuri wake wote ulitoweka mara moja. Ilisumbua akili yangu kuwaza kuwa alikuwepo hapo kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Yesu aliniambia, ulijua ukiwa duniani mwisho wako ungekuwaje? Musa aliwapa Torati na ulisikia, lakini badala ya kutii sheria yangu uliamua kuwa chombo katika mikono ya Shetani, mnajimu na mchawi. Uliweza hata kufundisha uchawi. Ulipenda giza kuliko nuru, na matendo yako yalikuwa maovu. Ungelitubu kwa moyo wako, Baba yangu angelikusamehe, lakini sasa umechelewa. Kwa huzuni na masikitiko katika mioyo yetu tuliondoka. Hakutakuwa na kikomo cha mateso na kuumia kwake. Mikono yake iliyokuwa mifupa mitupu ilinyooshwa kwetu tulipokuwa tunaendelea mbele. Bwana alisema, mwanangu, Shetani anatumia njia nyingi kuwaharibu wanaume na wanawake wazuri. Anafanya kazi mchana na usiku, akijaribu kutafuta watu wa kumtumikia. Ukishindwa kuchagua kumtumikia Mungu, umechagua kumtumikia Shetani. Chagua uhai na kweli itakuweka huru. Baada ya kutembea kwa muda mfupi, tulisimama mbele ya selo nyingine. Nilisikia sauti ya mwanaume ikiita, nani yuko hapo? Nani yuko hapo? Nilishangaa kwa nini alikuwa anaita. Yesu alisema, ni kipofu. Nilisikia sauti na kuangalia. Mbele yetu kulikuwa na pepo kubwa ambalo mabawa yake yalionekana kama yamevunjika. Alitazama bila kutuona. Nilisogea karibu na Yesu. Pamoja tuligeuka na kumtazama mtu yule aliyezungumza. Na yeye alikuwa katika selo. Alikuwa ametupa mgongo. Alikuwa skeleton, amezungukwa na moto na harufu ya mauti. Alikuwa anapunga mkono katika hewa na kusema, nisaidie, nisaidieni. Kwa upole Yesu alimwambia, uwe na amani, tulia. Mtu yule aligeuka na kusema, Bwana, nilijua kwamba ungekuja kwa ajili yangu. Natubu sasa, tafadhali nitoe. Nilijua kwamba nilikuwa mtu mbaya na nilitumia ulemavu wangu kujinufaisha. Najua nilikuwa mfanya mazingaombwe na niliwapeleka wengi kwa shetani. Lakini Bwana, sasa natubu. Tafadhali nitoe. Usiku na mchana nateseka katika moto huu. Hakuna maji. Nina kiu sana. Alilia. Huwezi kunipa maji kidogo ninywe? Tulipotoka pale, mtu yule bado alikuwa anamwita Yesu. Nilitazama chini kwa huzuni. Yesu alisema, wachawi na watenda maovu wote watakuwa na sehemu katika ziwa linalowaka moto na kiberiti, ambayo ni mauti ya pili. Tulifika kwenye selo nyingine ambamo mlikuwa na mwanaume mwingine. Alisema, Bwana, nilijua kwamba ungekuja na kunitoa. Nimetubu kwa muda mrefu. Naye huyu alikuwa skeleton, amejaa moto na funza. O mwanadamu, bado umejaa uongo na dhambi. Unajua kwamba ulikuwa mfuasi wa shetani, mwongo uliyewadanganya wengi. Ukweli haukuwahi kuwa katika kinywa chako, na daima mauti ilikuwa ndiyo ujira wako. Uliyasikia maneno yangu mara kwa mara, ukaufanyia mzaha wokovu wangu na Roho wangu Mtakatifu. Ulidanganya maisha yako yote na hukutaka kusikiliza. Wewe ni wa baba yako Ibilisi. Waongo wote watakuwa na sehemu yao katika ziwa la moto. Umemkufuru Roho Mtakatifu. Mtu yule alianza kulaani na kusema mambo mengi mabaya juu ya Bwana. Roho hii ilipotea milele kuzimu. Yesu alisema, mtu yoyote akitaka aje kwangu, na anayepotea maisha yake kwa ajili yangu atapata maisha, naam, kwa wingi zaidi.
Lakini watenda dhambi lazima watubu wangali hai duniani. Watakuwa wamechelewa wakitaka kutubu wakifika hapa. Wakosaji wengi wanataka kumtumikia Mungu na shetani, au wanadhani kwamba wana muda usio kikomo na kukubali neema ambayo Mungu anatoa. Wenye hekima hasa watachagua leo nani wa kumtumikia. Mara tulifika kwenye selo nyingine. Kilio cha huzuni kubwa kilitoka mle ndani. Tulitazama na kuona mtu akiwa skeletoni amekaa kwenye sakafu na kujikunja. Mifupa yake ilikuwa mieusi kutokana na kuungua, na roho yake ilikuwa chafu, mvuke wa kahawia ndani. Niligundua kwamba baadhi ya viungo vyake vilikuwa havipo. Moshi na moto vilimzunguka. Funza walikuwa wanatembea ndani yake. Yesu alisema, mtu huyu alikuwa na dhambi nyingi. Alikuwa muuaji na chuki ilikuwa ndani ya moyo wake. Hakutaka kutubu wala kuamini kwamba ningeweza kumsamehe. Laiti kama angelikuja kwangu. Una maana gani Bwana? Niliuliza. Alidhani kwamba usingeweza kumsamehe dhambi ya kuua na chuki? Ndiyo, Yesu alisema. Angeamini tu na kuja kwangu, ningelimsamehe dhambi zake zote, kubwa na ndogo. Badala yake aliendelea kutenda dhambi na alikufa katika hizo. Ndiyo maana yupo hapa alipo leo. Alipewa fursa nyingi ya kunitumikia na kuiamini Injili, lakini alikataa. Sasa amechelewa. Selo tuliyoiendea ilijaa harufu mbaya ajabu. Nilisikia vilio vya wafu na manunguniko ya kukata tamaa kila mahali. Nilikuwa na huzuni mno kiasi cha kuugua. Niliamua kwamba nitafanya kila linalowezekana kuambia ulimwengu kuhusu mahali hapa. Sauti ya mwanamke ilisema, nisaidie. Niliyaona macho ya kweli, sio mashimo meusi ya macho ambayo ni ishara ya kuungua. Nilisikitika kiasi cha kutetemeka. Niliona huruma na huzuni kwa roho hii. Nilitaka sana kumvuta kwenye selo na kukimbia naye. Inauma kweli, alisema. Bwana, sasa nitafanya yaliyo sahihi. Kuna wakati nilikujua ulikuwa mkombozi wangu. Mikono yake ilishikilia nondo za selo kwa nguvu. Kwa nini usiwe mkombozi wangu sasa? Mapande ya nyama iliyoanguka yalidondoka toka mwilini mwake, na mifupa tu ndiyo iliyoshikilia nondo za selo. Hata uliniponya ugonjwa wa kansa, alisema. Uliniambia nisitende dhambi tena, jambo baya zaidi lisije likanitokea. Nilijaribu Bwana, unajua nilijaribu. Hata nilijaribu kushuhudia kwa ajili yako. Lakini Bwana, mara nilijifunza kwamba wanaohubiri neno lako hawapendwi. Nilitaka watu wanipende. Taratibu nilirejea katika dunia na tamaa ya mwili ilinimaliza. Majumba ya starehe na vinywaji vikali vilikuwa muhimu kwangu kuliko wewe. Nilipoteza ukaribu na marafiki zangu wa Kristo, na mara nikajikuta nina hali mbaya mara saba kuliko nilivyokuwa mwanzoni. Ingawaje niliwapenda wote wanaume na wanawake, sikukusudia kupotea. Sikujua kwamba nilikuwa nimemilikiwa na shetani. Bado kwenye moyo wangu nilisikia wito wako wa kutubu na kuokoka, lakini sikuweza. Niliendelea kuwaza kwamba muda ulikuwepo bado. Kesho nitamgeukia Yesu anisamehe na kuniokoa. Lakini nilisubiri muda mrefu mno, na sasa nimechelewa, alilia. Macho yake ya huzuni yaliwaka moto na kutoweka. Nililia na kumwangukia Yesu. Oh Bwana, niliwaza. Ni rahisi tu kuwa huyo angekuwa mimi au mmojawapo wa wapendwa. Mkosaji, amka, ungali bado una nafasi. Tulitembea hadi kwenye selo nyingine. Ndani yake alikuwemo mtu mwingine, skeletoni yenye roho ya rangi ya kahawia ndani yake. Kilio cha uchungu mkubwa, majuto, kilitoka kwa mtu huyu, na nilijua kwamba nisingesahau kamwe. Yesu alisema, mwanangu, Wengine watakaposoma kitabu hiki watakilinganisha na riwaya au picha ya sinema ambayo wamewahi kuiona. Watasema kwamba hii si kweli, lakini wewe unajua kwamba mambo haya ni ya kweli. Unajua kwamba kuzimu ni halisi, kwa maana nimekuleta huku mara nyingi kwa Roho wangu. Nimekufunulia kweli ili ukashuhudie. Ee mpotevu, kama hutatubu na kubatizwa na kuiamini Injili ya Yesu Kristo, hakika huu ndio utakuwa mwisho wako. Bwana alisema, huyu mtu yuko hapa kwa sababu ya uasi. Dhambi ya uasi ni kama dhambi ya uchawi. Wale wote ambao walijua neno langu na njia zangu na wamesikia Injili lakini hawataki kutubu wanaasi. Wengi wako kuzimu leo kwa sababu ya dhambi hii. Mtu yule alizungumza na Yesu na kumwambia, kuna wakati nilitaka kukufanya wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini sikutaka kutembea njia yako nyembamba na isiyonyooka. Nilitaka njia pana, ilikuwa rahisi zaidi kutumikia dhambi. Sikutaka kuwa mtakatifu. Nilipenda njia yangu ya dhambi. Nilipenda kunywa vinywaji vikali na kufanya mambo ya dunia hii kuliko kufuata amri zako. Sasa najua kwamba sikuwasikia watu uliowatuma kwangu. Badala yake nilifanya uovu na sikutaka kutubu. Kilio cha kwikwi kubwa kiliutikisa mwili wake alipokuwa analia kwa majuto. Nimeteswa mahali hapa kwa miaka mingi. Najua mimi ni nani na najua kwamba sitatoka hapa kamwe. Nitateswa usiku na mchana katika moto huu na funza hawa. Ninaita lakini hakuna anayekuja kunisaidia. Hapa hakuna anayejali juu ya roho yangu. Hakuna anayejali juu ya roho yangu. Alianguka kwenye sakafu kama kifurushi na aliendelea kulia. Tulikwenda kwenye selo nyingine. Mwanamke alikuwa anatoa mafunza kwenye mifupa yake. Alianza kulia alipomwona Yesu. Nisaidie Bwana, alisema. Nitakuwa mtu mzuri, tafadhali nitoe. Na yeye alisimama na kushika nondo za selo. Nilimwonea huruma sana. Kilio kilitikisa mwili wake alipokuwa analia. Alisema, Bwana, nilipokuwa duniani niliabudu miungu ya Kihindu na miungu mingi. Sikuiamini Injili ambayo wamishonari waliihubiri, ingawaje niliisikia mara nyingi. Siku moja nilikufa. Nilililia miungu yangu iniokoe kuzimu, lakini haikuweza. Sasa Bwana, nataka kutubu. Umechelewa, Yesu alisema. Moto ulimfunika tulipoendelea mbele. Kilio chake kinaujaza moyo wangu hata sasa. Shetani alimdanganya. Sauti yake ikiwa na huzuni, Yesu alisema, twende, tutarudi kesho. Sasa ni saa ya kuondoka. Namna hiyo, msikilizaji, tutaishia hapo kwa sasa. Tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa ufunuo wa Yesu Kristo kuhusu kuzimu na Mary K. Baxter. Muandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Lakini pia hakikisha una subscribe kwenye hiyo chaneli yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo pamoja na ushuhuda mpya tutakapoweka. Hakikisha pia unasambaza shuhuda zetu kwa watu wengine kadri uwezavyo. Facebook, Instagram pamoja na Twitter Tunapatikana pia kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini kama unataka kuwasiliana nasi moja kwa moja, maoni, mapendekezo, maswali ama ushauri wa moja kwa moja kwetu, unaweza kutupata katika namba zifuatazo. Kumbuka pia namba hizi unaweza pia kuzitumia kwa ajili ya kutuma pesa ambayo itakuwa ni sadaka yako kwa ajili ya kukiwezesha kipindi hiki cha ushuhuda. Tumia namba hizi 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Kiunganishi yani country code ni 255, yani kujumulisha 255 Tanzania. Asante kwa kufuatilia na tafadhali usikose mwendelezo.